Mzee, nikaamua nije kwako hapa uweze kunishauri kwa sababu maisha yangu yamebadilika sana. Yaani yule mwanamke sasa hivi amekuwa ni mtu wa mambo ya juu juu, maisha ya juu sana ambayo hata sisi hali yetu hairuhusu. Ukisikia tu nguo mpya imetoka anataka anunue. Ukisikia sijui kuna harusi sehemu fulani anataka nguo ya sare. Hasa ukiangalia na hali yetu ya kipato jinsi ilivyo, tunazidi kudhoofika. Ikabidi nije hapo kwako mzee, kwa sababu ninyi wazee wa busara mnajua, umeishi na mama muda mrefu sana, uje unishauri.
Ehe. Eh. Kwa hiyo sasa hivi umeona mimi ndo baba yako eh?
Wewe ndo babangu.
Ehe, kwa hiyo umeona sasa mimi ndo mshauri wako.
Hiyo uje unishauri babangu.
Unakumbuka kipindi kile nakushauri, oa mwanamke mwenye akili, uliniambiaje? Eti oh, mimi nataka mwanamke mwenye shape. Sio wewe. Chukua ile shape yake baba. Sawa? Chukua ile shape yake, ifinyange finyange vizuri. Ifanye ndo akili yake uitumie mjenge.